Dozen Selection.
Baraka analalamika mziki mbovu. Msami anaona hata Baraka the Prince analalamika sana. Afu kama vipi? Kila mtu afanye kazi tu, kitwago makali likiitika watu watakubali.
Ndio.
Kwa Msami anaambia Baraka, we vunga tu, toa ngoma kali. Baraka akaona ha amemshushia kipeji. Kikurasa fulani hivi kimenyoka, sema sio issue. Sasa Baraka the Prince, Msami anaona unalalamika sana, yani kwa staili fulani unachanganya hivi, kwa nini usiamue kufanya kazi? Ndio maana akaamua kukushauri, au unaonaje?
Sasa Msami hujui kama Msami anatafuta naye pa kutokea. Msami watu wanatakiwa wajue kama Msami ni mtu naye anayetafuta tobo. Ila sometimes Baraka bwana, ngoja tu nikupe ukweli Frank, au sio bwana? Hawa bwana sometimes watu kama kina Msami wanajua kama Baraka utamtia nani? Mwingine unaweza ukamzungumzia isiwe topic. Unajua Baraka is topic bro. Unaponizungumzia ndio peji za udaku zinapata topic, kina nani, sijui nani, vyombo vya habari hapo hapo wanapata napo Msami pa kumzungumzia, kwa sababu unakuta anatafuta kila nje wa kuzungumzia hapa. Hivi kweli hata wewe kwa akili yako nzuri unaweza Msami anaweza kukushauri nini kuhusu muziki? Kwa sababu Msami sio musician, ni dancer. And everybody knows kwamba Msami ni dancer.
No. Yeah.
Sio kitu ambacho hivi kwamba mwanadamu yote anaweza kupinga kwamba yule alikuwa sio msanii, au sio bana? Mimi nimeenda THT Msami napewa na bosi Ruge kama huyu ni dansa wako, au atawafundisha madansa wako moja mbili tatu. Kwa mimi Msami nilikuwa kwa bosi wake. Mtu kama Msami alikuja tu baada tu ya kuona sisi, mbona Baraka, mbona kaja mwanangu hapa THT pasta, kina Ruge amempambania, kina Kilibola amempambania akatoboa, mbona yeye mara anandinga mara maisha mazuri na yeye akataka. Lakini Msami alikuwa sio mwanamuziki. Msami kila mtu anajua Msami ni dansa. Hivi leo mtu kama huyo, mimi Msami alikuwa shabiki wa muziki wangu, anawezaje kuja kunishauri kuhusu muziki wangu? Kama sio tu kutafuta trend kama hivi aongelee kwenye Empire vipindi vikubwa, ndio kutaka huko mwache bana, naye azungumzie, huenda naye atapata ugali wake. Maana Baraka unajua ukimwongelea kila mtu atajali, huyu jamaa kamuongelea Baraka. Unajua kama mimi sijawahi kuwa na beef na mtu yoyote. Yaani hivi vitoto muda mwingine vinakuwa vinatafuta pa kutokea. Sasa mimi unajua ni startup fulani hivi ambayo ukiipiga inaitika. Ni gari mpya kabisa yeye. Msami ni miongoni mwa poorest artists kuwahi kuhappen katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ni msanii mbovu katika wasanii ukimtaji, yaani mimi ukiniuliza hapa hata wasanii watano wabovu kuwahi kuhappen katika muziki wa Tanzania, nitakwambia Msami ni miongoni mwa wasanii wanashusha hadhi ya mkono, ni miongoni mwa wasanii wabovu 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 wanaoendelea kutengeneza miundombinu mibovu na kuharibu muziki, kufanya kuwa mbovu na kushusha hadhi ya muziki. Ni miongoni mwa wale wanamuziki mataputapu.
Du.
Yaani yale, yaani sio unanielewa fresh. Msami ni mataputapu. Kwa hiyo yani tunaposema tunamzungumzia Msami, inatakiwa tumweke kwenye engo ya wale mapoor artist kwa hii kuhappen. Yaani sio mwanamuziki wa kusema tunamzungumzia eti Msami.
Sema nini Baraka, isijekuwa labda Msami amekushauri kwa mema tu. Basi kama vipi na hebu mshauri jambo. Tuweke loki twende mjini.
Msami ni miongoni mwa mamluki kwenye Bongo Flava. Sababu mtu kama Msami ni mamluki, mimi namuona kama mamluki kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanaharibu muziki wetu, ni miongoni mwa watu ambao wanamiisha mtu yote anaweza kufanya muziki na mtu yote anaweza kawa na kati kuna wasanii wako na talent, au sio? Kwa hiyo asimame na kuamini kwamba hata kwenye udansa unaweza ukamfikisha mbali na akafika mbali akawa international dancer. So asimame kwenye udansa, arudi kuwa dancer. Nadhani huko ndo anapaweza vizuri, lakini kwenye muziki huko tena mbaya zaidi, bora aimbe tu. Analeta na mdomo, anaanza kutaka kunishauri au kutaka kutushauri kuhusu Bongo Flava, wakati tunajua Msami hana nyimbo ambayo hata hajaingia hata kwenye category yoyote, hata category yoyote, kama hata kwenye category kama musician shiriki hata tuzo hajawahi kushiriki tuzo yoyote, hata tuzo ya kupewa mechi baba hajawahi. Sasa wewe mtu utakusemaje ni musician? Azidi kukaa kwenye udansa, adansa, afundishe watu ambaye hata labda mimi nimpe njia nyingine ya kufanikiwa, kwa sababu tunapokuwa tunawasema hivi kuhusu nyimbo zao mbaya, wanaweza tunataka kuwanyima ugali. Kuna vitu vingi vya kufanya, anaweza akaandaa hata chuo chake cha udansa. Kuna watoto wengi wanapenda kudansi, akalipwa ada pale, au sio, akapata pia hela. Kuna vitu vingi vya kufanya, sio lazima kila mtu aimbe. Watuachie muziki wetu kina Msami, watuachie, wanatuchosha na nyimbo zao za makelele, nyimbo mbaya kila siku, na bado wanataka kubishana. Warudi kwenye udansa, waendelee kukaa kwenye career yao, ndio hicho kitu. Hata waleta wasanii 1000 wa kuimba hayupo Msami.